Sana langu jina ni Mjukuu wa Bunduki na hii ni 044 TV Kenya. Kuna jambo ambalo nataka niambie Wakenya, na kabla niambie Wakenya, niko na video moja ambayo nataka niweke wazi ndio tujue ya kwamba tunapounga serikali iliyoko mamlaka mkono tunafanya kazi yasiyoeleweka. Ndugu yangu, siasa ya taifa la Kenya ni siasa ambayo inafaa tubadilishe kwa upana na marefu, kwa sababu tunadanganywa, tunadaiwa, tunakoniwa na tunatapeliwa na wanasiasa kwa sababu self interest, siasa ambayo ni ya utapeli, siasa ambayo haijengi wananchi, inajenga viongozi. Tazama hii video.
Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment. The future of our nation is dependent on the young people of our nation. And our priority is not to change the constitution to create positions and sharing of power by leaders. The priority for Kenya is to change the economy so that we can create opportunities for the young people of our nation. Ni kweli ama si kweli? And I want to tell our competitors, our competitors sabotaged the Big Four plan, which had opportunities for jobs and business for the young people of our nation. Today we are telling them from Kwavonza that our priority is to change the economy so that we can create jobs and opportunity for the young people of our nation. And your project of BBI and changing the constitution is going to be doomed to fail.
William Ruto. During campaign, William Ruto alituambia kwamba yeye anatafuta kazi, anatafuta ajira kwa Wakenya, atafuti mambo ya vyeo na kugawa mamlaka. Imekuwaje leo hii ndugu yangu, Rais William Ruto anafanya siasa ya kugawa mamlaka na kugawa vyeo na kufanya wengi wao wakuwe tajiri, kisha wananchi ambao walirauka asubuhi, jinsi William Ruto alikuwa anasema kwamba it is time for Kenya, not politician. Imekuwaje? Nataka nikuambia kwamba wewe mwananchi unalonitazama, usiwahi amini William Ruto popote. Afadhali usubiri kurejea kwa Yesu Kristo, lakini usubiri ya kwamba William Ruto atabadilisha uchumi wa taifa la Kenya, kwa sababu yeye anafanya siasa ya kutajirika. Afanye siasa ya maendeleo kuleta mageuzi ndani ya uchumi ya taifa la Kenya, ila William Ruto anafanya siasa ambalo ye kama William Ruto hakuwe tajiri na marafiki zake. William Ruto alituambia kwamba yeye akichaguliwa atatengeneza nafasi ya ajira kwa vijana, hatainua uchumi wa taifa la Kenya, atafanya miundo misingi kuwe bora. Swala ambalo ninauliza siku ya leo, William Ruto miaka mbili katika kwenye madaraka, William Ruto ndio bado rais bado anatenga. William Ruto ndio bado rais anazindua ujenzi ya masoko ambayo inafaa kuzinduliwa na gavana. Swala ambalo nauliza, gavana atazindua nini wakati Mheshimiwa Ruto anazindua ujenzi ya soko? Ndugu yangu, tangu William Ruto achaguliwe kama rais wa Kenya, mimi nataka kusema bila wazi, kwa sababu siko hapa kufurahisha mtu, siko hapa kufurahisha serikali, niko hapa kusungumuza yale serikali walituahidi kama wananchi ambalo imeshinda William Ruto kutekeleza. William Ruto miaka mbili na nusu kwenye mamlaka, achievement ambayo Ruto amefanya ni kuleta Raila Odinga kwa serikali. Achievement ya pili ni kuchukua watu wa ODM kuingiza serikali ambayo Ruto alipinga 2023 tarehe 1 mwezi wa 4, ambayo Ruto alipinga madai kama hayo akisema kwamba mahali Kenya imefika kwa sababu ujinga ya handshake. Ndugu yangu Mkenya, mzalendo, mliposhuru, Rais William Ruto afai mahali popote kupewa nafasi ya uongozi na kujaliwa ama kutrasiwa ya mambo ya uongozi wa taifa la Kenya. Mimi ningependa kukuambia wewe mwananchi analonisikia ya kwamba tafadhali, wakati imefika wewe urauka asubuhi, Chukua kura yako, chagua kiongozi anayefaa kutekeleza maendeleo. Jambo la pili kwangu, nataka kuambia wewe mwananchi unayenitazama mimi kama mjukuu, ninakuhakikishia kwamba chukua kura yako 2027, piga kura ya kupeleka William Ruto nyumbani na marafiki zake. Kwa sababu kama William Ruto alisema ya kwamba it is now time ya wananchi, imekuwaje leo hii William Ruto amesahau ajenda ya wananchi? William Ruto anafanya ajenda ya upinzani. William Ruto anafanya ajenda yake binafsi kama William Ruto. Achievement ambayo Ruto amefanya ni kuondoa Gachagua kwenye serikali. Achievement ya pili ni kuleta watu wa ODM kwa serikali. Achievement ya tatu ni kukataa na kugandamiza haki ya Wanakenya. Mimi nataka kuambia watu wa Kenya ya kwamba tunapoketi tukingoja William Ruto, ati William Ruto atabadilisha maisha yetu, ati William Ruto atabadilisha uchumi ya Kenya, ndugu yangu, unapoteza muda wako kama mwananchi. Ndugu yangu, unapoteza wakati wako kama mwananchi kutegemea William Ruto. Ukisikiza mtu ambaye anasema kwamba William Ruto kumi, kumi bila break, ujiulize kama William Ruto kumi bila break, William Ruto yeye ni rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa nini hajatekeleza hata kilomita 1 ya barabara? Mimi niko jijini Nairobi, niko Lower Savannah. Lower Savannah walikuja wakazindua na World Bank, yeye na governor. Saa hii kila kitu imechimbuliwa, haijajengwa barabara. Twende Embakasi Central, kuna barabara ambayo inajulikana kutoka Masimba Junction kuelekea Soweto, unapiga kona ukielekea Nyando Dhawabu, ukienda kona. Barabara hilo imechimbwa, haijajengwa hadi wa leo. Almost 2 months down to line, barabara haijajengwa. Barabara afadhali ingewachwa jinsi ilivyokuwa, kwa sababu barabara magari ilikuwa yanapita, kila kitu ilikuwa, lakini wamechimbua katikati ya barabara kwa ajili wanataka kufanya repair ya kuweka mambo ya tunnel, haipo, haifanyi kazi. Drainage imechimbuliwa, so unashindwa. Mvua ikinyesha maji inakwama kwa milango ya watu, maji inasimama kwa barabara. Ilhali barabara hiyo ilikuwa afadhali wakati Ruto hajachaguliwa. Hayo ndio mambo Ruto anafanya, anachimbua kisha inawachwa hivyo, anaenda mahali inazinduliwa, inachimbuliwa, inawachwa hivyo. Mimi nataka kuambia Mkenya, William Ruto ni rais ambalo anatenga. William Ruto ni rais yenye hana maelekeo yoyote na uongozi wa taifa la Kenya. William Ruto hana nia yoyote ya kujenga uchumi ya taifa la Kenya, kwa sababu William Ruto amechaguliwa akasema ya kwamba atapunguza ushuru wakati alikuwa kwa campaign kule Namanga border. Akasema ya kwamba mimi Ruto na watu wa Namanga munisaidie, munichague mimi kama William Ruto, nitapunguza gharama ya ushuru ya taifa la Kenya. Wakati huo gharama ya ushuru ilikuwa 8%. William Ruto amechaguliwa, gharama ya ushuru 18%. So ni nini unangoja? Kando na hiyo, saa hii wanaleta financial bill ambalo inasemekana kwamba newborn, wale watoto ambao utazaa, wewe umetafuta bibi, umelipa mahari, ukakuja naye kwako, umefanya mapenzi, bibi huyu amepata mimba. Ruto anasema kwamba ukizaa lazima ulipie 25%. Hiyo inaenda kwa nani? Kwa William Ruto. So wewe ulipe mahari kwa kina bibi, kisha Ruto anakuambia ukizaa mtoto pia mulipie tax. Angalia ujinga kama hizo. Na hizo ndio vitu ukikataa anasema oh, nyinyi sijui mmelipwa, oh sijui nyinyi mnapinga maendeleo. Maendeleo gani? Wewe upate bibi, ulipe cheti ya ndoa kwa serikali, marriage certificate. Then Ruto anakuambia pia upee bibi mimba. Ukizalisha bibi bado pia mlipia 25%. Hizo ndio financial bill ambayo inataka kuletwa kina Mbadi. So hizo ndio vitu Ruto anakugandamisha. Angalia vitu ambavyo Ruto anafanya. Angalia mambo ya internet. Ruto anasema kwamba 2025 2026 financial bill budget ya kwamba mambo ya internet inaongezwa tena na 15% kwa sababu Ruto amejua kwamba internet ndio tunamwambia kweli. Sasa anataka kuzidisha tax kwa internet. Badala Ruto apunguze tax kwa sababu Wakenya wanajituma kwa mambo ya YouTube, mambo ya Facebook, mambo ya TikTok, kwa mambo ya biashara yao. Kwa nini Ruto asipunguze ndiye aongee na hao watu wa international community, mambo ya YouTube, mambo ya Google, mambo ya Facebook, mambo ya TikTok, ndilipe Mkenya ili Mkenya asilie zaidi. Ruto anafinya ile nchi ya Wakenya wanakulia. So ni president aina gani? My fellow Kenya, nataka kuambia hivi, usitrust Raila Odinga na William Ruto kwa mambo ya uongozi wa taifa la Kenya. Hao watu wanapigania tumbo zao. Mambo ya YouTube saa hii tax imewekwa juu na imewekwa na Ruto.
Imewekwa na Amerika kwa sababu Ruto hataki Mkenya tajirike. Anataka Mkenya kuwe maskini ndio Mkenya anunuliwe bei rahisi na shilingi 200, shilingi 500. My fellow Kenya, wakati umefika, chukua ID yako, piga kura ya kupeleka William Ruto nyumbani. Usiulize ya kwamba ni nani atakaye tengeneza Kenya. Wewe piga kura ya kupeleka Ruto nyumbani. Huyu analetwa atafanya yale masala yako kama mwananchi. Usiwahi uliza ni nani atatengeneza. Ni wewe mwananchi. Jukumu lako piga kura Ruto aende nyumbani, kisha mengine tuachie sisi, tutakwambia huyu ndiye anafaa kutengeneza taifa la Kenya. Asante sana na Mungu awabariki.